Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari asubuhi ya leo, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako ni Bukuru Tantina Aldama, ufundi mitambo ni wake Ja Ekala Jaden, nikikukaribisha kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Kabla uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu inayosomwa hapa studioni naye Safari Alimasi. Karibu Safari.
Asante sana Adabu Kurtantine kwa kuweza kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu asubuhi ya leo. Na katika habari muhimu tutaanzia na paa katika mji wa Baraka. Matumizi ya chombo cha mlimo cha trekta itaomba kwa kila anahitaji kuweka mchango kwa msimu wa kilimo, kisha baadaye msimu mwingine kutatolewa taratibu zingine. Ndivyo amesema mkuu kiongozi wa shirika la maendeleo la VGA Bwana Sekele Akote Kofi. Huko katika mkoa wa Tanganyika Kalemie ni kwamba maji ya ziwa Tanganyika yameongezeka kwa kiwango kikubwa hadi kwenye barabara kuu ya Lumumba hapo jijini Kalemie na kusababisha hali ya matembezi na kuwa yenye utata mkubwa barabarani. Na kwenye habari za kitaifa ni kwamba nchi ya Kenya na ile ya DRC zimeangazia kuhusu uhusiano wao wa kufuatia mzozo wa siku kadhaa zilizopita. Katika mjadala wao wamezungumzia pia suala la Corneille Nangaa kuunda muungano wa uasi jijini Nairobi kwa ajili ya kuzuru raia wa Kongomani. Na tumalizia habari muhimu na uko katika nchi jirani ya Burundi, watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulizi la guruneti lililotokea katika kituo kikuu cha daladala kipatikanacho karibu na soko kuu ya mjini Bujumbura. Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amelaani shambulio hilo akiliita la kigaidi huku akitaka uchunguzi uweze kufanyika. Bibu Kurtantine Aldamas na la ziada kwenye habari muhimu asubuhi ya leo.
Asante sana mwenzangu Safari Alimasi kwa kuletea wasikilizaji wetu habari muhimu asubuhi ya leo. Na sasa tunaingia katika uchambuzi wetu wa habari tukiwa katika mji wa Baraka. Shamba kadhaa kuzama na maji huko Kenya ndani ya manispa ya Katanga mjini Baraka inaweza kuwa chanzo kikubwa cha njaa mjini humo. Hivyo ni vyema meya ya jiji la Baraka kuzungumza na administrator wa tarafa ya Fizi ili baadhi ya walimaji wapewe udongo ndani ya tarafa lake. Ndivyo amesema Bwana Lusambia Wanumbe, mkuu kiongozi wa shirika la rahia NDC Chumvi ya Kongo ndani ya mji wa Baraka. Kwake mkuu kiongozi huyo ni kwamba raia wakijielekeza ndani ya vijiji vilivyoko kando kando ya mji wa Baraka bila sapoti, huenda kutatokea mizozo kati yao na wamiliki wa udongo kama anavyoeleza.
Mtakumbua kama Baraka kama vile jiji linaishi na vyakula kutoka pembezoni mwake na zingine zinatoka hapa hapa. Tunakuwa par exemple na grenier ya hapa ni Kenya katika komine la Katanga, lakini leo Kenya kuinonde watu wazi wakalima tena kule, watu wote wanakimbia. Ina maana matokeo ya ile hapa kwetu ni njaa, ni sécurité alimentaire itatokea hapa. Tutapiganishaje? Tutasubiri tena sécurité alimentaire tuame fasi zingine juu ya sécurité alimentaire, juu ya janga la njaa? Na watu wanaotokea Katanga wanakuwa katika uhamiaji, wamoja wanaenda lima Mkinja, wengine Kalongwe, wengine Kafulo na kadhalika. Na huko nako wanakuwa na matatizo ya kupata nafasi pa kulima, ya kupata udongo, tutalima nafasi gani, inaleta matatizo. Unaona janga linalotokea hapa la njaa kuambatana na hali ya mashamba kuharibika na maji huko Kenya kama grenier hapa, inakuwa nana matokeo mabaya hata huko wanapotafuta maudongo ya kulima. Unajua mizozo ya udongo ni nyingi hapa kwetu na katika nchi yetu. Sasa lipi tufikirie lifanyike? Sisi kama shirika la raia NDC tulifikiria ya kwanza kama serikali ya hapa, viongozi wa hapa wangekuwa tayari wanaendesha mazungumzo na administrateur du territoire, kwa sababu hawa watu walikuwa wanalima Katanga na shamba zimeharibika. Ili tukinge janga la njaa, watu wanaenda watafuta tafuta wapi huku Mterritoire wapi kutafuta. Nimesema Mkinja, Kalongwe, Kafulo na kadhalika. Na huko nako sio rahisi kwa sababu sio kwao hawana udongo. Udongo wao ulikuwa Katanga. Lakini kwa kupiganisha njaa au janga la njaa hapa, ingekuwa heri kiongozi wa mji aanze mazungumzo tayari na administrateur du territoire, viongozi wa huko mwenzake kiongozi, ili kuanza kutayarisha kivipi hawa watu ambao walikuwa wanalima huko wanaweza wakapata nafasi ya kulima katika hii maperiferia ya mji wa Baraka bila matatizo zaidi, kwa sababu kikuwa matatizo zaidi, kikuwa pingamizi, tujiatendre kama tutapata janga kubwa la njaa ambao ni matokeo makubwa ya inondation ambazo zinatokea huko ku Grenier Katanga au Kenya 1, na hiyo inatokana juu ya montée ya eau ya Lake Tanganyika.
Matumizi ya chombo cha mlimo cha trekta itaomba kwa kila anayehitaji kuweka mchango kwa msimu huu wa kilimo, kisha baadaye msimu mwingine kutatolewa taratibu zingine. Ndivyo amesema mkuu kiongozi wa shirika la maendeleo la VGA Bwana Asekele Akote Kofi. Uthibitisho huo ameutoa alipokuwa anahojiwa na Redio Kivu Baraka juu ya kutoa mwangaza kuhusu matumizi ya mashine hiyo ya mlimo na upandaji wa mbegu ambayo ni mchango wa mbunge wa taifa Basoshi Ubwe Theophile kwa maendeleo ya Fizi Baraka katika sekta ya mlimo, kama alivyoeleza Bwana Asekele Akote Kofi.
Nikupenda kusema kama honorable Basoshi Ubwe Theophile iko déterminé kufanya mambo ya maendeleo ndani ya tarafa lake la Fizi, na hatuwezi kusema kama ni Basoshi peke yake tu ndio ataleta maendeleo, lakini yeye anapaswa kucontribuer partie yake, mwingine anacontribuer partie yake, mwingine analeta partie yake, comme ça watu wote wanakuwa ku développement, ndio tatuma sisi tunapata développement mzuri sana ndani ya tarafa letu la Fizi. En fait, ile semoir gisi tuliweza kuongea ni kusema kama semoir pour le moment kwa hii saison A haitakuwa yeyote mwiko na besoin ya semoir anakuwa kuikamata gratuitement, hapana, au kwa bure. Mais kuko wakati ya ile ingine saison yenye batu wanalima sana, sie wote tunaijua juu tuko balima isie wote njo tunaweza kuwa tunaangalia, mais pour le moment tunaangalia mtu anacontribuer kale kadogo tu, anauza carburant na ile semoir inaweza ikaenda mtendee kazi. Mais hivi tuko tunapenda kusema kama itakuwa na mikataba yake. Pour votre information, ni kupenda kusema kama hivi tuko déjà na ingine tracteur yenye mheshimiwa mbunge wa taifa Basoshi Ubwe Theophile haliweze kwenda kuuza puke ikuye isaidiane na ingine tracteur ambayo tulikutaniwa nayo huku. Comme ça zile tracteur mbili na ile semoir zifanye kazi ya kilimo, tupunguze njaa kwetu Fizi. Vraiment ni kuweza kuambia watu mheshimiwa Basoshi Ubwe Theophile haliweza kusema kama ifo batu bafanye makuta, na kwa kufanya makuta haiko kubakia chini tu, hapana. Kubale batu iko mu saponification banafanya masabuni, makuta inaingia. Kubale benye biko kwa kuroa samaki kufanya uvuvi, pesa zinaingia. Kubale benye biko nafanya nani kilimo, pesa zinaingia. Kubale biko nafanya ile petit commerce, hii nani microfinance ma microcredit na vitu vingine, batu biko nafanya makuta bo peke, na njo vision ya jeune leader visionnaire ambayo tunaita Basoshi Ubwe Theophile, ile ndio mawazo yuko anakuwa nayo. Donc tunapenda kuambia watu sie bote tuambwate pa twende mwile vision, tuangalie koma tunaweza kucréer makuta kwetu. En plus de cela tuko déjà na minoterie hivi déjà ingali munjia ya fika, mais sasa ikifika Mukongo tutaonesha tena watoto ya Fizi kama mheshimiwa mbunge wa taifa Basoshi Ubwe Theophile haliweza kwenda kuuza tena minoterie. Nikupenda kusema kama batu VGA ikukuwa se juu ya kampanye, VGA iko mu vya kampanye, VGA iko juu ya maendeleo, na watu wote wa baba, wa mama, wa dada, wa kaka, tuje tuungane mkono kwa sababu ya kuleta maendeleo ya kwetu Fizi. Mtoto wetu honorable Basoshi Ubwe Theophile anatuletea.
Na sasa namkaribisha Omari Makelele Uzile kwa habari za michezo na burudani. Karibu Omar.
Na barabara kabisa Bibu Kurtantine Aldama. Leo katika habari za michezo, tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba mechi mbili za kirafiki zilishuhudiwa kupigwa katika uwanja wa Lumumba jioni ya siku ya Jumamosi ya tariki 11 Mei 2024, ambako majira saa 7 kamili Inyo Defie waliweza kutoka sare ya kutofungana dhidi ya Ose Masanze Chinjahua. Hiyo ni upande wa wanawake, lakini majira saa 9 kamili ilikuwa ni upande wa wanaume ambako timu ya Ajax de Kimbaseke walitoka sare kufungana bao 1-1 na vijana wa PVP Sport kutoka Mwemezi. Kumbuka mechi hizo mbili ziliandaliwa ili kuepukana na mimba za shuleni kama alivyothibitisha Mama Apendeki Alphonsine, coordinator wa shirika la Referades, kunako microphone za redio ya kijamii Kivu.
Tumeona wa vijana mabinti ni wengi ambao wamebeba mamimba shuleni, na wanao watendea kitendo kama vile ni walimu, makasisi, ni waprefe, hata nyinyi wa vijana. Lakini tunapoona mambo yanapotokea baadaye, watoto wanawake wanahangaika. Anapobeba mimba familia haitakubali tena imrudishe shuleni na mimba. Ule mtoto mwanamke wanamfukuza hata kwao, shuleni hana, kwao hana, na hana parseli ya kuikaa, hana namna ya kujitegemea. Mwisho ule mtoto mwanamke anakuwa maibobo katika mtaa, anaenda jichukulia kazi ya mbaraga. Kwa hiyo tunawaomba bandugu zetu vijana, walimu, mutusaidie, muache watoto wanawake nao walee, kwa sababu watoto wanawake nao wana vipaji vingi. Tumeona watoto wanawake wamecheza kabumbu hapa, mumeona gisi wanacheza kama wanaume. Hatukuwazia ile kama ingefikia.
Tuachane sasa na habari za hapa nyumbani Baraka, tujielekeze huko Bukavu kunako michuano ya ligi ya jimbo la Kivu Kusini, ambako michuano hiyo iliweza kutimua vumbi siku ya Jumamosi ya wiki hii ya tariki 11 Mei 2024, ambako timu ya AS Kasmas waliweza kuwatambia timu ya Tese Maendeleo mabao 3-1, huku mechi ya pili vijana kutoka katika tarafa la Fizi FC Cafe du Congo walitoka sare kungana bao 1-1 na vijana wa FC Kabungulu. Matokeo hayo yameipatishia timu ya FC Cafe du Congo tiketi ya kuweza kucheza katika hatua inayofuata. Twende sasa tumalizie katika nchi za huko katika bara la Ulaya, tuanzie pale Uingereza kunako michuano ya ligi ya Premier League. Ni kwamba timu ya Fulham waliweza kutepeta mbele ya shangazi bila ya mjomba kwa kutambiwa mabao 4 bila majibu na vijana wa Manchester City, huku timu ya Wolverhampton Wanderers vile vile wakatepeta mbele ya shangazi bila ya mjomba kwa kutandikwa mabao 3-1 dhidi ya vijana wa Crystal Palace, na timu ya Newcastle katika uwanja wa St James Park wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Brighton. Everton katika uwanja wa Goodison Park waliweza kuwatambia bao 1-0 vijana wa Sheffield, huku timu ya Bournemouth vile vile wakatepeta kwa kuweza kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Brentford yake Yoane Wissa. Vile vile huko katika nchi ya Ufaransa ni kwamba sherehe za kumwaga mchezaji Kylian Mbappe Lottin katika timu ya Paris Saint-Germain zitaweza kufanyika siku ya Jumapili ya wiki hii katika uwanja wa Parc des Princes hapo Ufaransa. Magazeti mengi yameandika kuwa mchezaji huyo anaelekea katika klabu ya Real de Madrid hapo nchini Uhispania. Naweka nukta katika habari za michezo.
Na sasa ni habari za kitaifa tukiwa mjini Kinshasa, nchi ya Kenya na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeangazia kuhusu uhusiano wao kufuatia mzozo wa siku kadhaa zilizopita. Katika mjadala wao wamezungumzia pia swala la Corneille Nangaa kuunda muungano wa uasi jijini Nairobi kwa ajili ya kuzuru raia wa Kongomani. Mengi zaidi na mwenzetu Baumesadi Francois ndani ya studio.
Nchi ya DRC na ile ya Kenya zimekuwa zikiondoa tofauti katika ukosefu wa uhusiano mzuri baina ya nchi hizo kwa miezi kadhaa. Hivyo imepelekea katibu wa baraza la waziri ahusikaye na mambo ya nje ya Kenya, Musalia Mudavadi, kutumwa jijini Kinshasa ambako alionana mara kwa mara na Rais Felix Tshisekedi pamoja na makamu wa waziri mkuu husika na mambo ya nje Christophe Lutundula. Katika mazungumzo yao, maswali kadhaa mkiwemo hali ya usalama na kiutu mashariki mwa nchi ya DRC yalijadiliwa. Nchi ya Kenya ndiyo iliteuliwa na EAC kuwa mwezeshaji wa mchakato wa amani. Hapa namnukuu: "Naweza kukuambia kwamba tuna imani na Rais Lourenço na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kama wapatanishi wa ndani," Christophe Lutundula alisema. Lakini sasa alitaja kutoridhishwa na kazi ya upatanishi ambayo kwa mujibu wake imezuiwa kwa sababu makundi mengine yenye silaha tumetia saini mikataba hiyo, lakini hatuwezi kuitumia mradi tu kuna vita. Nategemea utampata Rais Ruto ili kumfanya Rais Kagame aelewe kwamba njia aliyofuata si sahihi, ameongeza waziri huyo. Kuundwa kwa muungano wa AFC, vuguvugu la kisiasa na kijeshi linaloshirikiana na Rwanda na ambayo M23 ni sehemu kuu ya kijeshi, lilizungumziwa pia. Vuguvugu hili lilizinduliwa rasmi mnamo Disemba 15, 2023 jijini Nairobi na kuibua hasira na kutokuaminiwa kwa Kinshasa. Mwanadiplomasia wa Kenya amesema jambo hili lilipotokea, watu kama sisi tulihuzunika sana. Tunatumai kuwa katika siku zijazo hatutakuwa na matatizo kama haya tena, amemalizia kusema hivyo. Tangu kuzinduliwa kwa Alliance Fleuve Congo yake Corneille Nangaa, DRC ilikuwa imemuita balozi wake kutoka Kenya. Katika siku za hivi majuzi, uhusiano kati ya nchi hizi mbili ulizorota kwa kukamatwa kwa wafanyakazi wawili wa shirika la ndege la Kenya Airways na vitengo vya ujasusi vya kijeshi vya Kongo.
Kampuni ya Kenya ilizuiwa na idara za usalama za Kongo kusafirisha mamilioni ya dola nje ya nchi, lakini vyanzo kadhaa vilidai kuwa Kinshasa iliikosoa kampuni hii kwa kuwasafirisha Wakongomani waliojiunga na AFC mashariki mwa nchi. Shirika la ndege la Kenya Airways hata lilikuwa limesitisha safari zake za kuelekea Kinshasa kutokana na kuachiliwa huru kwa wafanyakazi wake wawili na kupata uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Shirika la ndege la Kenya Airways zimerejelea safari zake za kuelekea mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa.
Na katika habari za kimataifa, huko nchini Burundi, watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulio la guruneti lililotokea katika kituo kikuu cha daladala kilichopo karibu na soko kuu mjini Bujumbura. Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amelaani shambulizi hilo akiliita la kigaidi, huku akitaka uchunguzi uweze kufanyika. Moja kwa moja tunajiunga na mwanaripota wetu kutoka mjini Bujumbura nchini Burundi, Bukuru Elias Daniele kwa mengi zaidi.
Rais wa Burundi Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye amelaani shambulio la guruneti ambalo limetokea katika kituo kikuu cha daladala mjini Bujumbura na kuwajeruhi watu kadhaa. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter, ameandika kuwa tunalaani pia tunatoa pole kwa waathiriwa wa shambulio la kigaidi karibu na soko kuu la zamani la Bujumbura. Warundi mshikamane mkono, ugaidi haujawahi kushinda amani. Waliotenda uovu huo watakamatwa na wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Shambulio hilo lilitokea Ijumaa Mei 11 majira saa 1:30 za usiku katika kituo kikuu cha daladala mjini Bujumbura, karibu na daladala zinazokwenda Musaga na Kanyosha. Baadhi ya majeruhi walikimbizwa katika hospitali ya Kira Hospital kwa ajili ya matibabu zaidi. Taarifa kutoka jeshi la polisi zinasema kuwa baadhi ya washukiwa wa shambulio hilo wamekamatwa huku uchunguzi ukiwa unaendelea kufanyika. Hilo likiwa ni shambulio la pili kutokea ndani ya wiki mbili mjini Bujumbura. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, tukiwa kwenye milima. Tayari kuorozeshwa kesi za ugonjwa wa malaria 5999 kwa muda wa mwezi mmoja katika mtaa wa afya wa Binza, ndivyo amehakikisha daktari wa mtaa huyo wa afya katika kikao alichoandaa Ijumaa ya tariki 10 Mei mwaka huu. Katika mahojiano na vyombo vya habari, Daktari Mkuu Patrick Nziwa ameonesha sababu nyingi zinazosababisha kuongezeka kwa magonjwa hayo, kama anavyoeleza mbele ya mike ya mwenzetu Pasianda Siva.
Tulikuwa na zaidi ya 5600 nouveaux cas ya malaria ambayo tunaita paludisme kwa lugha ya Kimombo, na yenye inaisababisha ni mila ya population yetu, hawazoee kulala ndani ya moustiquaire, ile ni moja, na ingine population yetu hawatengeneze mazingira. Moustique yenye na transmettre malaria inapenda kwenye mazingira haitengenezewe, kwenye kuko pori ya mingi, kwenye kuko maji yenye haitelemuke, njo kwenyewe inaweza kutengeneza mayai yake pale. Yenye wakaaji wanaweza kufanya ni kutengeneza kwanza mazingira. Kitu ya pili ya kufanya ni kulala ndani ya moustiquaire changarua ambayo iko na insecticide a longue durée d'action. Na kitu ya tatu, mustiki inazoea kuluma watu zaidi sana magharibi, inaomba kuvala manguo ya mkono mrefu. Hata kule katika mashamba wanaangalia ginzi mazingira yao kule kwenye wanalala wanapasha itengeneza, na magharibi wanavala manguo yenye kukua mrefu, mkono ya mrefu, na hata kule wanaweza beba changarua kutoka huku kumugini wanaenda nao kule kupori kwenye wanaenda lima, na wakati wanalala wanalala ndani ya changarua juu ya kuepuka kulumwa na mustiki.
Kwa upande wake, Cesare Ndisaze, kiongozi makamu wa shirika la rahia Force Vive ya Nyamilima, ameomba raia kwa kufanya usafi wa mazingira bila kusubiri kukumbushiwa, kama alivyoeleza Cesare Ndisaze.
Mazingira ni nyumba ambamo tunaishi, kusema ingawa unaweza ishi ndani ya nyumba ambayo ni chafu, hali ya kiafya nayo itakuwa chafu. Tutakumbuka ya kwamba siku hizi tunakuwa ndani ya wakati ya mvua inanyesha mingi, na uchafu hutoka kwenye milima na kwenda kwenye mabonde, na wakati hayo maji yanashuka na huo uchafu, kuna uchafu mwingine ambao unaenda ukibakia njiani na majani naota haraka haraka pembezoni ya nyumba, na hivi natubidi sisi kufanya usafi, pasua mifereji kusudi hayo maji yaweze kuteremka, na hivi kukuwa na nafasi ambapo tunaweza kutupa uchafu ndani ya parcel, kukuwa na vyoo, Kufanya usafi, kutosha majani pembezoni mwa nyumba kusudi malaria isiweze kutupata, kwa sababu wakati kunakuwa majani mengi, kunakuwa maji ambayo yameweza kubakia pembezoni ya nyumba na uchafu, ni hapo mustiki nafika na kuweza kujidevelope, na hivi wakati inatuuma inatuachia hayo magonjwa ya malaria. Na ndiyo maana wameweza kutuambia kwamba siku hizi visa vya malaria vimekuwa vingi kwa sababu ya uchafu ambao tunawacha pembezoni mwa nyumba.
Huko Ishasha vitu vya samani kupelekwa nyumba na vyoo kubomoka na kupelekwa ndani ya ziwa Ishasha na Kasoso. Hayo ndio matokeo ya mvua kali iliyonyesha kwenye udongo wa groupment ya Binza pa Ishasha. Ndivyo amehakikisha Chiza Benjamin, mmoja kati ya malida pa Ishasha, akiwa mbele ya maiki ya mwenzetu Jean Harerimana Sesori.
Mvua imekuwa haiko ya kawaida, imenyesha kwa haki. Hapa tunazungukwa na mito miwili. Kwa ngambo ya mashariki tuna mto mkubwa unaitwa Ishasha, kwa ngambo ya magharibi tuna mto ambao unaitwa Kasoso, ambayo ni mpaka wa park pamoja na sheferi. Na hii mitoni yote ilijaa maji. Walimaji wanaolima kando kando ya mitoni hii wote wametoka Kapa, watavuna sufuri, maana maji hayakuacha hata lolote. Manyumba zimebomoka, ndugu yangu journaliste, ni watu waangalie, namona vile watu wanajenga hapa na pale, hakuna cha kufanya kabisa. Nyumba zimebomoka, matwalete zimebomoka. Sasa hivi ukaangalia ukachunguza hata hapa nyuma watu wako wana rehabilite kujenga kusudi waone namuna vile wanaweza tena kuingia katika nyumba zinazokuwa mzuri, maana maji limejaa mgini mzima, hakuna nafasi wa kukanyaga.
Upande mwingine, lida huyo ametoa sababu za mafuriko hayo na kutoa pendekezo ambalo linaweza kusaidia kwa kuepuka hali hiyo ya mafuriko yanayokuwa mara kwa mara, kama alivyorejea mara tena Chiza Benjamin.
Bwana journaliste, mgini ya Ishasha ilijua jua mingi, imeishi mgini ya jua, na ile ilisababisha hata makanivo zilizotengenezwa na wakoloni karibuni miaka 50 imepita, zile kanivo zimefungwa na mumakarti hakuna mifereji makanivo, donc hakuna kanalization ya maji. Na sasa tu sisi kama vile wa leader communautaire, kunianzia yako mimi, viongozi wa muji, wanaume wote tungehimiza sisi wenyewe kujihimiza, tunahimizana namuna vile tunaweza kata mifereji na kufungua zile makanivo kusudi wakati maji inakuja isiongeze tena kufanya nini, kuharibu sawa vile imeharibu. Maana majengo ya muji wetu ni sisi wenyewe, mjengaji wa muji wetu hata toka nje.
Na huko Kongolo, mabandia watatu wamemsababishia kifo mama mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 kwa kumcharaza mapanga mwilini usiku wa saa 7 wiki tunayo. Mwenzetu wa huko Kongolo Shaban bin Ibrahimu na ripoti kamili.
Mwanamke mmoja amewawa kwa kucharangwa mapanga kiolela, tukiwa katika maeneo ya Sheferi ya Benamambwe. Tukiwa katika maeneo haya ya makutano, wahusika wa kuendesha mauaji ya kuua mwanamke huyo kwa mapanga tajari wanesha kukamatwa. Alihakikisha hayo kamanda wa askari polisi tarafani Kongolo, Gilen Kisimba.
Ngambo ya makutano ndio kuko kamoya banatupasha kusema mama moya aliuawa, mebale bantu ba auteur bote beko ku mikono ya serikali, na waza muisiku mbili batashuka ku parquet juu bajibie kubitendo byabo bibaya.
Kupitia usalama, serikali tarafani Kongolo imeita raia kuhakikisha usalama na hatua kali inaisha kukamatwa. Nayo baraza la usalama tarafani Kongolo, hakuna kutembea na pikipiki wakati tu itakapoenea saa 3 ya usiku hadi saa 11 ya asubuhi. Alihakikisha hayo kamanda wa askari polisi tarafani Kongolo.
Kongolo usalama huko neyamwe kuko maka fulani fulani ambayo tuko tunaenda kukombatre pour que usalama ukuwe kabisa kabisa. Na wazia kusema kama maservisi yote ya sécurité iko bwima, iko bwima, hailale busiku muchana pour que population ikuwe kabisa kabisa mu sécurité. Maka isolé ndiyo ya wizi, bitendo fulani fulani mubaya iko inafanyika, na njo kwa maana tuko na bamba mamesures fulani juu ya kudécourager ile bitendo. Njo kwa maana muliona baba Administrateur alitosha communiqué dernièrement ya kusema bamotari yote busiku à partir de 21h jusqu'à 5h du matin hakuna circulation. Ni juu ya kusaidia maservice ya sécurité pate kufanya kazi yake mzuri, paske busiku hatujue huyu ni nani, huyu ni fulani, motari munjia, sécurité munjia ni confusion. Kwa hiyo unasikia mambo ya maenlèvement, ya uaji, ya manini, ndio ni makaa tuko tunaenda kucombattre. Na waza nyuma nyuma hapa tulikuitisha, tulibamba groupe ya bamwizi na mabitu mbalimbali ambayo tulikamata na bale bamwizi bote hivi tuko tunasema balituma ku parquet, beko ku prison. Ngaka ya mauaji tuko tunafuatilia ndani ya territoire yetu ya Kongolo. Usalama ndio tuchangize pamoja pour que i usalama udumu kabisa kabisa, paske ninaomba sisi peke yetu hatutafanya kitu, mais avec le concours ya population, baba journaliste, tutafanya quelque chose na usalama wetu Mkongolo utakuwa sans problème.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Huko Kalemi ni kwamba maji ya ziwa Tanganyika yameongezeka kiwango kikubwa hadi kwenye barabara kuu Lumumba hapo jijini Kalemi na kusababisha hali ya matembezi inakuwa yenye utata mkubwa barabarani. Olombwe Didier Doctor toka Kalemi na maelezo zaidi.
Inakuwa sio hali ambayo kila mtu anakuwa anatarajia. Watu kabla ya kuvuka maji kama na hiyo kwenye barabara kuu Lumumba wanakuwa lazimika kuvua viatu. Waanga haswa zaidi wanakuwa ni wale wanaokuwa wanatembea kwa miguu ambao wanakuwa lazimika kuweka miguu kwenye maji kwa ajili ya kupita nafasi kama na hiyo. Ni hali ya Mama Esperance Mwamba mwenye umri wa zaidi ya miaka 60 ambaye alikutanishwa akivuka nafasi kama na hiyo, anaeleza changamoto aliyokuwa anakabiliana nayo.
Juu ya maji tunaenda la mikulu na hivi sinatoka na mikulu, nilikuwa muvile naenda ya mikulu maake mabajaji nakuwa nazama tuko nasikia boka mamoto iko nazama sengine bana mitupa mumai ndio tunajitikaza tu la mikulu. Hatujui kama mai kaongezeka tutakuwa napitia wapi, ndio tujue mgini kufa si ndio vile na vile hii.
Kwa upande mwingine ni wale wanaokuwa wanatembea kwa pikipiki ambao changamoto hii moja wanakuwa wanakabiliana nao pia, huenda wavuke salama ama vile vile kwa bahati mbaya wadondoke kwenye maji. Wafanyakazi ambao majengo yao yanakuwa pembeni ya barabara kama na hiyo kuu Lumumba wanakuwa na paza sauti moja tu ya kilio. Wote hawa wanakuwa naomba kuingilia kati kwa viongozi kwa ajili ya kutoa suluhu kwa tatizo kama na hili.
Juu ya mai tunateseka sana, juu hapa kuingia mubabiro hapa paka vale bikumba, njo tunateseka sana. Ba autorité batufanize na matupata hata mutumbwa kwanza kutuvusha, juu tunateseka sana.
Ouais.
Juu hakuna namuna ingine gisi ya kufanya, tupata hata mutumbu wanje kutusoza tupate, juu mamoto inapanda bei na mabajaji inapanda bei 1500 ama banakuachia ngambo ya pili, njo unajidebria na gisi tena ya kupanda.
C'est ça. En tout cas tunasufrir sana. Naona tuko natoka mbali sana et puis tuko ba agent kusinele huku pa kuvuka hapa c'est un problème trop sérieux. Tukana vula mabilato manini juu kuingia tu mu bureau. Alors batafutia hata comment hein, ma moyen ya kutuvushaka hata mamitumbu tout ça. Comment gisi tunatraverse hapa na mabajaji yote inapanda bei. Donc tunateseka sana ya ajabu. En tout cas ba autorité baangalie juu ya ika batu wanateseka sana.
Viongozi si batusaidie juu hapa njo mgini kufa si ndio vile na vile hii. Hapa bakufa nguvu vile inaisha, hakuna hata batu bataona pita huko. Tutatuika tutaona pita ni yule ya milima kama wapi, batusaidie sana. Maana vile inazama hii ndio vile mzima ni barabara njo moya. Ingekuwa hata mbili tungekuwa napitia hata kwingine, ni hii moya paka ufike paka Kisebwe ni hii moya.
Hali kama na hii inakuwa vile vile inachangia kwa kupanda kwa bei ya nauli ya usafiri hapa mjini Kalemi. Kama hakuna chochote kitakachokuwa nafanyika, hali inaweza kuwa dhaifu zaidi. Kutokana na jambo kama na hili, tunaweza kufikia kwenye matokeo ya eneo ya Blessing Tower siku za usoni itatupatia majibu. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko mjini Lubumbashi baada ya manaibu zaidi ya 100 wa kitaifa kukusanyika kwa lengo la ufuatiliaji na kulahani ukiukaji wa makusudi wa kanuni za ndani za ubunge na kuahidi kuchukua hatua za kisheria na kidemokrasia dhidi ya ofisi ya muda ndani ya masaa 72. Sasa kalenda ya uchaguzi na kusimikwa kwa wajumbe wa ofisi ya mwisho ya bunge la taifa imeelezwa kufanyika Jumamosi Mei ya tariki 18.
Kutoka Lubumbashi, Espoir Kilongo Itele na mengi zaidi.
Uchaguzi na kusimikwa kwa wajumbe wa ofisi ya mwisho ya bunge la taifa itafanyika Jumamosi Mei 18. Haya yanaibuka kutokana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa rais wa ofisi ya umri wa taasisi Christophe Mboso iliyochapishwa Jumatano Mei 8 jioni. Kwa mujibu wa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, kura hii itatanguliwa siku hiyo hiyo na kusikilizwa katika kikao cha mawasilisho ya ujumbe wa wagombea watakaochaguliwa. Katika waraka huu alibainisha kuwa uchaguzi huu utafanyika kwa awamu tano, zikiwemo uwasilishaji wa maombi uliopangwa kutoka Ijumaa Mei 10 hadi Jumatatu Mei 13, uchaguzi wa faili za maombi Jumanne Mei 14, onyesho la orodha za watainiwa waliochaguliwa Jumatano Mei 15, kampeni za uchaguzi Alhamisi 16, kusikiliza ujumbe wa kampeni za wagombea wakati wa kikao cha mashauriano, uchaguzi na wawekaji wa ofisi ya mwisho Ijumaa Mei 18. Jumanne iliyopita ofisi ya umri wa baraza la chini la bunge ilitoa wito kwa majukwaa ya kisiasa kukamilisha uchaguzi wa wagombea wa nyadhifa tofauti katika afisi ya mwisho. Uchapishaji wa kalenda ya uchaguzi hizi unafanywa siku moja kabla ya manaibu zaidi ya 100 wa kitaifa waliokusanyika ndani ya ufuatiliaji wa nguvu kulaani na kukemea kuzuiwa kwa shughuli katika bunge la kitaifa kunakodumishwa na afisa ya muda. Manaibu hawa walizungumza kuhusu ukiukaji wa makusudi wa kanuni za ndani za bunge na walibatilisha kuhifadhi haki ya kuchukua hatua kisheria na kidemokrasia dhidi ya ofisi ya muda ndani ya saa 72. Espoir wa Kilongo Itel, Lubumbashi, Radio Kivu Baraka.
Kupitia ripoti yake hiyo Espoir Kilongo Itele kutoka Lubumbashi, ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa habari asubuhi ya leo. Msomaji wako alikuwa ni Bibu Kuru Tantine Aldama, ufundi mitambo alikuwa ni Ja Ekala Jaden, nikikutakia asubuhi njema yenye mafanikio mema.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.